Sasa Kenny bwana, mimi nikikusikilizaga sana
Mm.
na mara mwisho pia nakusikiliza ulikuwa unazungumzia kwamba wewe ndo mwanzilishi wa Zoom Production, hata wazo lilitoka kwako.
Wewe.
Sijui unanielewa, lakini wazo lilitoka kwako.
Mm, kabisa.
Lakini bado nikikaa pia narudi pia kwa Harmonize, alishawahi kumposti Jose wa Mipango, you understand?
Mm.
Ilikuwa ni birthday yake.
Yeah.
Akaandika caption fulani hivi ndefu kabisa.
Aha.
Mm.
Alafu mwishoni pia akasema kwamba hata wazo la Zoom Production alikuja nalo Jose wa
Yo, sio
Wa
Mipango.
mipango.
mipango. Kumbe ni Muunikeni.
Sijui unanielewa?
Mm.
Kijana kutoka Mbeya.
Ka story sasa.
Mm.
Lakini Kenny huyo huyo sasa bado anasema pia kwamba Zoom Production na WCB ni vitu viwili tofauti. Hiyo kampuni inajitegemea hiyo, si ndio? Yaani huku ni kila mtu ana mchongo wake na kila mtu ana mchongo wake.
Mm. Kabisa kabisa.
Hebu tujibu hapo kwanza alafu tutaendelea. Zoom Production iko kwa nani?
Zoom Production bwana ipo katikati.
Wewe
Ushaelewa?
Aha.
Ipo huku na huku. Yaani ipo katikati yani. Kwa hiyo kama ni kama kampuni ambayo inajitegemea. Sasa leo ende kwa kampuni founder kufanya nayo kazi, ndio sisi tupo hivyo.
Aha.
Kwa hiyo mtu yote anaruhusiwa kufanya kazi na sisi, sio kwamba tumebase huku na huku, hapana. Kwa mfano kama unataka kufanya kazi na sisi, tunakufanyia kwa sababu ni production ambayo inajitegemea. Sio kwamba ipo imebase huku na huku, hamna. Yeah.
Msimamizi mkuu kabisa wa Zoom Production ni nani?
Msimamizi mkuu ni mimi.
Ni wewe. Na founder?
Yeah. Founder, unajua kampuni zijengwa na mtu mmoja.
mwanzilishi.
Ni nani nani? Inaweza kuwa ni watu wawili hapo. Nani nani?
Hamna kampuni.
Hebu nisaidie kusoma hata bio ya Diamond Platnumz ilivyoandikwa pale.
Da.
Kwa sababu kwenye bio pale
Inabidi
Yaani jamaa msaidie yule, unamuelewa tatizo lake.
kuna
Hebu msaidie kwa baba.
ngoja
pale unajua kuna hebu umeidere hapo.
naishi nayo. Nimeidere. Ameandika, naenda kwenye target tu.
Acha hiyo nani Rolls Royce musician tuiache.
Vitu vingine tuachane nazo kwanza hizo.
Ameandikaje?
Anakwambia hapa Zoom.
Anza kabisa.
Mwanzoni.
Mwanzoni kabisa anasema hivi
CEO,
CEO, yani MD, founder and MD of WCB Wasafi, weka alama ya mkato,
founder kwanza. Kuna founder.
Mhm.
yani Wasafi TV, Wasafi FM
Alafu.
Mm.
na Zoom Production.
MD manake managing director.
Yani wewe ndio unakuwa una manage na kudirect.
Mm.
Basi inawezekana ndo umwe.
Inaweza kuwa humo.
Au
Sasa ndo maana nimekuambia kampuni yote hazijengwa na mtu mmoja.
Alafu.
sasa Kenny kwa nini unatuzungusha zungusha
Ushaelewa?
Sasa ndio huyo MD na founder.
hapa?
Yeye ndo kasema hapa bwana, hivi ndo I'm founding this, I'm directing this.
Kwenye bio.
Kabisa.
Haya basi tukae humo humo.
Kwa hiyo tukae humo.
Kasema kabisa.
Kenny unajua anajifanya hataki maelezo mengi bwana.
Mimi sipendi kuongea sana.
Sawa, hebu.